Ebana, kutoka mji mtukufu wa Tanga, sauti yangu inasikika kutokea jiji la Dar es Salaam, ambapo hivi sasa nimeishikilia simu yangu kumpigia Seif Mipapa, na kwenye laini ya simu tayari amekwisha kuipokea kwa ajili ya mazungumzo juu ya kile ambacho kinaendelea. Muda kidogo umepita, hatujakutana kwa sababu ya heka heka zilizopo hapa katikati, lakini tu taarifa kwa umma ambayo imetolewa leo Agosti 14 na klabu ya Young Africans imetufanya haraka iwezekanavyo tuweze kukutana hapa ili tuweze kuyajadili yaliyo mengi. Na taarifa hii kabla sijaisoma nijue kwanza, Seif Mipapa, hali yako iko vipi?
Jafet, namshukuru Mwenyezi Mungu, bado nina pumzi yake ambayo ananikadiria kuendelea kupumua. Hilo ndio jambo la msingi sana. Nashukuru niko vizuri na uzima wa afya, Jafet.
Tanga kunani? Tanga wanasemaje?
Bana, Tanga ni wazima. Tanga ni wazima, tunawanyima mavuno tu, watu wanavuna saizi.
Umetukimbia kwa haraka na mimi kwa haraka nikupeleke kwenye hii taarifa kwa umma. Inasema uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi CCM siku ya tarehe 12 mwezi wa 8. Mchango ule ulitolewa na taasisi ya GM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Gharib Saidi Mohamed, na sio kupitia hela za wanachama au kutoa kwenye mfuko wa klabu, kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato. GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka mitatu kutoa fedha na misaada kwa jamii, makundi mbalimbali na ndani na nje ya Tanzania. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wote uliojitokeza kupitia sintofahamu hii. Hapa kwenye hii kipande cha wapenzi wa mpira wa miguu kimenifanya nikutafute wewe ili tuweze kudadavua taarifa hii kwa umma. Kwako hii umeipokeaje na kwa jinsi ulivyosoma, kwa namna unavyoweza kuijadili?
Jafet, jambo la kwanza kabla hatujaenda katika mjadala, watu wenye akili huwa wanarifaa baadhi ya vitu. Mimi nikuulize swali, kulikuwa na haja gani ya kuandika barua kama nyuma yake hakuna jambo ambalo lilifanya watu wajadili?
Haikuwepo haja, sijaona haja, ila na mimi najiuliza kwa nini imeandikwa barua
Sasa turudi nyuma, kuna nini kimetokea mpaka Yanga wanaandika barua ya kutaka kujisafisha? Maana yake nyuma si iko taarifa inayoonyesha Yanga walifanya hivyo. Nani alitoa taarifa hiyo?
Ya kuchangia rais wa club.
Yaani rais hajui hichi ambacho wamekiandika Yanga saizi.
Hii imetolewa na mtendaji wa club Young Africans Andre Ntine.
Huyo mtu mdogo sana kwa rais wa Yanga. Turudi kwa rais. Yaani utanielewa Jafeti. Yaani wasijitekenye na kucheka. Sisi tunafahamu CCM haina dhambi ya kuchangiwa. Hiyo barua ripoti ya pili ndio jambo sahihi. Hata mimi naweza kutoa mchango kuichangia nani? CCM.
CCM.
Na wasikimbia haraka haraka kwenda kutuambia eti Ghalib ndo alitoa, Yanga na GSM wameshirikiana mara kwa mara, wasitujambishe. Injinia Hersi, mimi niliwahi kusema na nitakwambia Jafeti, na kuna watu watakiri baadaye kwamba hawa sio viongozi, hawa ni wahuni tu. Injinia Hersi, huyu Ally Kamwe na wenzie ni watu ambao hawana uwezo wa kukaa na kitu chochote ambacho kinaitwa ni siri hata dakika 10. Yaani huwa kinawakereketa, wanatamani kutoa maneno yangu.
Ukiwa unakusudia nini Mipapa? Ukiwa unakusudia nini kusema hivyo?
Hili andiko la pili angekuwa amezungumza Ghalibu mwanzo, nani amezungumza injinia mwanzo, lingeleta mjadala.
Isingekuwepo ili swala hivi sasa.
Timu inaongozwa kwa mashauzi, sio viongozi, hawana uwezo wa kuiongoza Yanga. Umenielewa? Na niliwahi kusema mara kadhaa katika matukio tofauti tofauti, nadhani unakumbuka. Na niliwahi kukwambia Yanga wanajihusisha sana katika siasa, inatutisha sisi. Yaani sio dhambi kuwasaidia sisi, lakini sio Yanga. Umenielewa? Sijui.
CCM ni chama kinapaswa kusaidiwa na mtu binafsi, yaani yeye Ghalib mwenyewe hamna shida, yeye huyo engineer hakuna shida, umeelewa sijui. Lakini inaposimama taasisi ikaenda kujiweka wazi katika hili jambo, kwanza maana yake nini? Hii taasisi inajipendekeza kwa CCM kwa sababu CCM ndo ana dola, ili kesho wakiwa na jambo lao lolote CCM iwasaidie kwenye kupitisha. Na unafahamu kanuni ya kupewa, si umenielewa? Jafet, mtu anayekupa posho yake jambo lake lolote, hata kama anadanganya huwezi kumuita muongo. Tukubaliane, hakuna nukta yoyote utasema huyu mtu ni muongo. Kwa maana gani? Ulishachukua katika haki yake, iko mfukoni mwako, lazima uone aibu. Sasa kwa nini hili lisisimame toka mwanzo? Yaani Engineer Hersi anajui huyu CEO na president of club. Hebu tukubaliane, ni nani anafahamu zaidi?
Rais wa club.
CEO. Yes, CEO kazi yake ni kuisaidia klabu kupata mikataba, kusaidia klabu kulipa mishahara kwa wakati, kusaidia klabu, umeelewa eh? Kuongozwa katika misingi iliyo sawa sawa. President kazi yake ni kusimamia klabu kila jambo lake, itoke milioni 100 kutoka kwa Ghalib ambaye yeye ndio mtu wake wa karibu kuliko Yanga. Mimi ufahamu wangu kuwa huyu Engineer Hersi haifahamu Yanga, haijui, ni mtu mmoja tukatokelewa huko from Norway. Ghalib amemweka kwa kusimamia maslahi yake. Huyu ni mtu wa karibu wa Ghalib kuliko Yanga. Huyu hata yani nathubutu kusema katika kitu ambacho engineer akifahamu nchini Yanga haijui hata nukta. Anajifunza saa hizi kuijua Yanga baada ya kupelekwa kusimamia maslahi ni miaka 4. Umeelewa? Nyuma ya miaka 4 engineer ilikuwa ukimtajia Yanga ni kitu kigeni kwake. Kwa sisi watu tuliozoea mambo tunasema huyu ni foreigner katika Yanga.
Ukisema haijui Young Africans.
Ndio. Kuijua Yanga kwa mfano Kifuko anaijua Yanga. Ukitaja mtu kama Madega marhumu anaijua Yanga. Umenielewa vizuri? Ni watu ambao wamekuweko Yanga toka hawajapata uongozi mpaka wanakuja kuwa viongozi. Hiyo ndio mantiki yangu. Hawa watu wamepewa kadi juzi tu, hata mkao wao wanaonekana kama ni mashabiki wa vilabu vingine, isipokuwa katika kwenda kulinda maslahi wakasogea karibu ya klabu kwenda kulinda maslahi. Hajui kweli, ila anafahamu mikataba ya sasa ya Yanga, anafahamu baadhi ya vitu vya leo vya Yanga, lakini klabu kama klabu haijui kwa sababu ni foreigner. Huyu anafahamu vizuri GSM. Jambo litoke kwa GSM, yeye akatamke kwenye klabu, alafu iende baadaye irudi eti CEO na so CEO yule katibu mkuu. Yanga hawezi kuwa na CEO, hawana makampuni, sije nikampa cheo so chake. Yule katibu mkuu akurupuke tu kurupu, aje asimame aseme hili jambo alikuwa la klabu, kwa sababu tunashirikiana kwa karibu kwenda kutoa michango, kwenda kufanya nini. Hii iitwe kuwa uongo. Kwanza mimi ni thubutu kusema hii iitwe kuwa uongo. Wabaki na kauli mbiu yao ile ile kuwa Yanga ni serikali, na sasa wamejiongeza kuwa Yanga ni Chama cha Mapinduzi, ili sisi baadaye tukioji Chama cha Mapinduzi kwamba nyinyi kwa nini mko hivi, umeelewa sijui? Kwa maana Yanga alikuwa anampelekea mchango mtoto wake, sio anatueleza mtaani. Tunaona haya mambo yanaenda kujulikana sasa, yalijificha. Sisi tukiwa nao mtaani wanatuambia tulikuwa tukiwabishia kwamba si ndo tumezaa Chama cha Mapinduzi. Yanga wanasema wao ndo wamezaa Chama cha Mapinduzi, na wanatuambia mifano mingi, wanasema tazama kipindi cha uchaguzi, ukifika kwenye klabu yetu kuna bandikwa mabango mengi pale ya Chama cha Mapinduzi, umeelewa? Na hata mikutano ya Chama cha Mapinduzi ambayo inafanywa ili nchi ipatikane tunafanya sisi, wanasema mtaani, my brother, si umenielewa?
Ukikaa nao wanazungumza mambo hayo.
Yani wao ndio serikali, wanasema wao ndio Chama cha Mapinduzi, wao wanafanya kitu chochote wanachotaka. Na hata katika hili sakata la juzi juzi hapa walisema nyinyi hamna bana, ukuwasikia kwenye mitandao, nyinyi nchi hii hamna uwezo wa kusema kitu chochote mkasikilizwa. Maana yake anayeweza kusema ni yeye ambaye anamzaa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimezaliwa mwaka 77, 74.
Kati ya 77, 74, kama tumekosea ni mwaka huo 70 au 78, twende hivyo hivyo, yani ashumu kuwa ni hiyo miaka ya 70 ndo kimezaliwa. Umenielewa vizuri? Wanasema wao ndo wamekizalisha na wao ndio walisababisha hii nchi kupatikana uhuru. Yani makuli eti ndo walisababisha nchi kupatikana uhuru. Yani kuna nchi makuli ndo wasababisha ipatikane uhuru. Sija kuona duniani kama makuli ni watu wanatumia nguvu, hawana maarifa. Nchi zote duniani zimepatikana kimaarifa. Hata ukiona watu wameenda front line kwenda kusababisha nchi ipatikane, mfano Rwanda, watu wametoka msituni. Unapozungumza jeshi unazungumza mbinu au unazungumza migufu.
Mbinu.
Basi hakuna nchi inakombolewa na mikuli. Cha ajabu Yanga wanatuambia nchi hii mikuli ndio imegomboa. Sisi tunajua klabu ya Yanga imeanzishwa na makuli. Sasa ndio makuli ndio wameanzia, ni wabeba mizigo tu. Ndio maana akili za Yanga kama wanabeba.
Nilipokuwa nataka kuelekea ni kwamba ulikuwa unaiona athari ya moja kwa moja pindi ambapo kafu pengine labda wakali taarifa zikawafikia kuwa Young Africans imetoa mchango katika chama cha siasa, na unadhani pengine labda ingekuwa ina athari yoyote?
My brother, hilo ni kosa kubwa kwa sababu italazimisha Simba watoe pia, umenielewa? Italazimisha Njombe mji watoe. Yaani hatusemi ya watu wanakatazwa kutoa, asimame Mohamed kama yeye, sio klabu. Yaani ni lazima kuna nukta tufike tutofautishe. Yaani tukisema haya hatumaanishi vilabu vyetu vinachukia siasa, hapana. Vilabu vyetu vipo neutral, umeelewa sijui? Vilabu kama vilabu vipo neutral, yani vinatakiwa vikae mbali kabisa na siasa. Sababu kwenye vilabu vyetu katika kwa wanachama wa Yanga wako tunawafahamu Chadema, wanachama wa Yanga, yani Freeman Mbowe ni mwanachama wa Yanga, ni Yanga na Chadema wako. Yani tufanye hivyo kwamba hivi vilabu vimebeba watu tofauti, kwa hiyo hisia za kisiasa zisiguse vilabu. Alafu kuna muda vilabu vina madeko. Nchi hii tunasema kila siku Yanga inadeka katika nchi, inafanya inachotaka. Kuna mambo ya ajabu mengi mengi yanafanywa na inaogopeka. Je, tuashumu kwamba Yanga inaogopeka kwa sababu Yanga ina urafiki na CCM?
Hapo unajiuliza swali ambalo halina jibu.
Na mimi sitaki nijibu kwa sababu isijekuwa wanatafuta mandha, si tukajadili katika njia hiyo tukaonekana umeona hawa walijificha, hawa wana Uchadema, hawa wana ukafu. Bahati mbaya mimi nimekutana na changamoto nyingi. Mimi ndo mtu pekee ambaye namsifu mama kweli kweli humu ndani, sijasifia CCM. Nikiwa nazungumzia mpira natoa heshima kwa bi mkubwa. Sasa hichi unachokiona my bro, haya ni mavuno ya ukweli ambao ulifichwa muda. Yani haki ikifichwa kuna muda inajipambanua. Bahati mbaya haki ilifichwa na watu wenye akili muda mrefu, wamekuja watu wa kuropoka ropoka, yani watu wa kimashauzi, watu ambao wanazungumza hovyo hovyo. Huyo engineer alishawahi kubaguliwa faini na TFF. Sawa. Baada ya kumchukua mtu ambaye TFF imemfungia, akaenda kumpa maiki akaimbe, umenielewa vizuri, kwa interest zake binafsi. Huyu engineer huyu Ali Kamwe aliwahi kujiita Ashura, sijui nasikia, sina hakika sana. Huyu amewahi kukamatwa mpaka na mkuu wa mkoa kwa sababu ya mpira na kuwekwa lock up. Umenielewa? Alitoa kauli za kishujaa, sio mchezo. Huyo huyo Ashura nani, samahani, Ali Kamwe kama alijiita shauri yake, ana tabia hizo. Umenielewa vizuri? Huyo huyo Ali Kamwe
Okay.
alithubutu kukaa sehemu fulani hivi akazungumza akasema kama nchi kuna mwanaume basi aichukulie pointi Yanga. Kwa maneno haya walowahi kusema na hiki kilichojitokeza, ifike wakati na CCM wawakatae hawa watu, vinginevyo hawa Mashauzi FC hawa barua yao haisaidii chochote katika hicho walichokifanya, haisaidii kwa sababu Jafeti,
Hii tuna
kuna maneno ya wataalamu yanasema ukweli unaanza kusema mwanzo. Hata ukikengeuka mtu akianza kukwambia wewe fala, wewe una nini, sio hivi, afu akakwambia nilikwambia kwa hasira, sio kweli. Hivyo ndo wanavyokuona kweli kwamba wewe una chochote, wewe ni mjinga kama wajinga wengine. Maneno ya pili haya anajisuta kwamba nimemwambia hivi atachukuliaje, lakini ukweli alishatangulia kufanyaje?
kusema.
Walichokisema huyo Engineer Hersi Said ndo ukweli. Na kuna siku nilisema huwezi klabu ya Yanga kumpa mtoto mdogo kama yule aongoze. Kuna vitu vya siri atashindwa kuvumilia, ndo alipo watoto. Kwa hiyo Jafeti, watoto wanaamua kuwa wazi. Hiyo barua ya katibu mkuu wa Yanga hiyo ni barua ya uongo uongo, wamekuwa wazi. Sisi tunaomba hao wanasiasa wawakanushe hawa.
Mipapa, mi nitauliza swali moja la msingi na nadhani katika hapo maelezo yako yanaweza yakaweka nukta. Kauli ya rais kukinzana na barua au taarifa, tuite ni taarifa, hii ni taarifa kwa umma.
Ndio.
Tukiita barua tutakuwa tunaiweka tofauti.
Ndio.
Kukinzana na taarifa kwa umma inasababishwa na nini? Kuteleza kwa ulimi, kuto kujipanga, au ni furaha iliyopitiliza?
Yaani ni kuonyesha hakuna uongozi hapo. Yaani msemaji wa Ikulu anasimama kukanusha kauli ya president wakati wote wako Ikulu moja. Ni kuonyesha hakuna uongozi, ni kuonyesha ni watu wa hovyo hovyo, hawana taarifa, hawana mawasiliano. Hilo jambo la kwanza. Lakini pili ni kwenda kumsuta rais kwamba acha umbea, hili jambo lipo kweli, lakini we mbea umelitoa kabla ya hayo. Yaani Jafet umekaa umejamba, afu mdomo unasema ujue mimi sielewi imetoka toka wapi. Wakati mdomo unajua tumbo lako ndo limejamba. Mambo ya kitotototo wasituletee, sisi tunazo akili. Kwanza bahati mbaya mashabiki wa Simba ni watu wana akili timamu, wanafahamu wanachofanya, na Watanzania pia wana akili timamu. Umenielewa vizuri?
Wakiwemo na watu wa Young Africans pia, maana unaposema Watanzania ni jamhuri, wote wakiwemo. Kwa usiwavue ufahamu.
Yaani mimi si wao ndo walofanya hili. Unajua jambo likifanywa na president of club, nyinyi kina Mbulula Mbulula wote mnavaa kofia hiyo. Yaani saizi kina Godianga, kina Mwalimu, umeelewa, si kina nani hao, wote wanasimama katika hili kuwa maarifa hawana, kwa sababu aliyefanya ni rais wao. Kama rais wa klabu hana uwezo wa kujua hela hii toka kwa GSM ambaye ndiye bwana wake. Ili neno bwana wake lishike vizuri. Mimi ni Mwarabu, mimi kiasili, ngoja nikwambie leo, kiasili mimi ni Mwarabu, babangu yuko hivyo. Bwana ni Sayyidi, umenielewa? Si kila aniitaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa mbinguni. Watakuja wakisema, Bwana tulifanya unabii kwa jina lako, Bwana tulitoa pepo kwa jina lako. Yesu anawaambia, tokeni, siwajui mtokapo nyinyi mtendao dhalimu. Bwana, umeelewa? Bwana ni Sayyidi, ni uongozi. Mtu yule ambaye anakutuma anaitwa bwana. Kwa hiyo bwana wake na GS nani na engineer. Nimetafsiri neno bwana,
Limeeleweka.
Bwana wake na engineer hawezi kufanya mambo engineer asijue, anafahamu. Kwa hiyo hii haikufanywa na bwana, hii imefanywa na wao. Swali langu, wanalipa fadhila ya kile walichotugomea? B, wanataka CCM iwaunge mkono kwa sababu ndio chama kilichoshika utawala. Umeelewa? Si ni ndugu zao kweli, ndio maana wanatusumbua katika ligi, wanaruka mageti, wanafanya hivi. Kweli CCM na Yanga ni mtu na mdogo wake? Yani ndio maswali yangu ya msingi sana. Jafeti mjinga wewe, mfiche katika shimo, ole wako, uachie nafasi ndogo, ataonyesha kidole kwamba nipo, na pengine unamficha ili vita isimuue, lakini atanyanyua isijekuwa ujamaa ananificha wakati kule kuna neema.
Kichwa.
Hiyo ndo sifa ya mjinga.
Anaitwa Seifu Mipapa kutokea ardhi tukufu, pendelea kuita hivyo, Paite Tanga, jiji lenye raha zake. Amerejea huko kumpata tena. Tuendelee kuomba dua, maana hatujui lini atarejea. Seifu, wadau wapo wengi na katika mengi ambayo wanahitaji kuyasikia ni yale yanayohusiana na usajili. Uliimba na kuzungumza sana, natamani nikutafute ili uweze kutujibia. Namba 6 imekosekana mzawa na umemuimba sana, inaonekana mambo sasa ni tia maji tia maji. Dirisha hili linaelekea ukingoni, lakini kuna mengi ya kuangazia.
Yes.
Pengine kwa kudodosea tu, imekuuma Kuona mambo yamekwenda shagala bagala kwenye kile ambacho ulikuwa ukikizungumza na kukitarajia pia.
Huo ndo ukweli, kwa sababu miongoni mwa vilabu ambavyo kwa sasa vinatuhujumu kwelikweli, nimezungumza hata nikiwa katika nongwa ya msimu, Azam ni Azam. Azam ni klabu ambayo inaonekana haiko tayari kufanya jambo lolote juu ya Simba kutokana na watu waliokuweko sasa, na mi nimependa hiki ambacho naendelea kukiona. Maana yake Simba watakuwa wameendelea kufanya jitihada kubwa sana za huyu mzawa kutaka aje hapa. Sasa kama mzawa sijajua, mimi niko mbali sana saizi. Kuna watu wanasema ameongeza mikataba Azam na nini, nikamwambia mimi sina taarifa hiyo, nikiwa nayo na mimi nitasema. Mimi ninachojua yeye anataka aondoke Azam, yuko tayari. Shida mkataba unambana. Sasa hawezi kuongeza mkataba ikaendelea kumpa ugumu. Labda Azam wafanye vizuri, aone kweli Azam wanaweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, si ndio? Unaweza ikamsababisha kuongeza. Kwa hiyo mimi nibaki katika jitihada. Kijana anataka maisha, unampa milioni 850 akavunja mkataba, sio? Umenielewa? Anabaki vipi? Sio kweli. Hewani hia, yani ni msimu ujao tu biashara itakuwa imekwisha. Simba wamesajili watu wengi ambao wanaweza kukaa katika hiyo namba na wakafanya vizuri. Kwa nini? Yani kwa nini tukapapatike katika jambo hilo? Kihaki unapisha hivyo vitu, mimi naelewa sana, umenielewa? Naelewa na nitaendelea kuelewa katika hilo. Mimi sina shida sana katika majambo haya juu ya namba 6. Kwao ni wasiwa na Simba, hata Mwamba kama hatotua leo, tuna hakika ya kumchukua Mwamba kwa sababu Wazanzibari na wafahamu tabia zao. Mzanzibari ukimtendea uovu akakunja, anakunja kweli. Mwamba alisema, umeelewa eh? Sio kwenda Yanga mpaka injinia aondoke. Injinia yupo na ndo mtu ambaye alimuibia mkataba wazi wazi, soma neno yangu, watu wakatafute, akiwa yuko Klaus bwa mdogo ana summarize kwamba nimepewa mkataba wa muda kadhaa wakati haukuwa utaratibu wangu. Yaani ieleweke Jafet. Kwa hiyo hili halituondoi si njiani hata kidogo. Na usajili tuliofanya Simba, uzuri wake wa mdogo akija anajua atakuja kupambania namba. Tuna miamba ina balaa brother, kuna Neo Maema, hata yeye mwenyewe anajua kwenda kutana na Neo Maema lazima kuna mtu kweli Mwamba ni mnyumbulifu, lakini una mtu kama Kagoma leo ambaye yani anazidi kuamka kila kukicha. Na bahati mbaya inatokezea kwenye mpira, hata FSL kuna siku haamki vizuri, lakini uwezo wa Kagoma unakuwa kila kukicha. Atamkuta Kagoma mwakani yuko on fire. Sasa yote kwa yote tuna kina Alassane Maodo Kante, unaelewa? Hao wanapiga namba 8 na kiungo mkabaji wanapiga, tunafahamu. Yani sisi tuna watu wanapiga namba zote. Sisi kwa Simba iliyokoko sasa ni Simba ya kichampion. Mwaka jana tusema tunatengeneza timu, tutakuwa mabingwa huku tukitengeneza timu. Mwaka huu hatutengenezi, hata mwalimu anakiri, nimemsikia baada ya kucheza mechi yake ya kirafiki alisema anaridhishwa na kikosi. Kwa sasa anacho kikosi cha ushindani, kwa sababu anapokwenda klabu bingwa huko kunahitaji ushindani mtupu. Sasa akikiri ninacho kikosi cha ushindani, maana yake ndio tulichokuwa tunakitafuta.
Kwa wadau unawaambia nini? Maana kwa hivi sasa kidogo wanasubiri kwa hamu ligi kuu soka Tanzania bara kwanza. Lako ni lipi?
Na Jafeti, kwa wadau, mimi kwanza niwapongeze, wako pamoja na mimi katika kila hatua, katika kila jambo. Umenielewa bwana Jafeti?
Naam, naam.
Wananifuatilia, napenda, naona comment zao, wakinipa comment nasikia amani sana. Nasema zangu na wadau kutoka nje, siku hizi nafanya kuwajumlisha, sasa hivi nawatenga, nawapenda sana. Umeelewa vizuri, kwa maana ya kufupisha baadhi ya mambo. Isipokuwa mimi niwaambie wadau mambo mawili makubwa. La kwanza, tuwe karibu sana na Jayrutty. Kwanza tuwe karibu sana na Jayrutty. Nikisema tuwe karibu na Jayrutty, tuunge mkono. Mwamba anaonekana yuko serious sana. Watu wakiwa serious na sisi tuwe serious kweli. Tusubiri jezi ya kweli itakapotoka, basi twendeni tukapiganie hizi jezi.
Hapo kwa Jayrutty nakumbuka kuna comment niliona sehemu inasema kwamba Simba nao wamejipatia Hersi wao.
Ni kweli, isipokuwa tutoe Eric ni mtu mdogo sana, huwezi kutufananishia Ndala na watu wenye maarifa. Yaani mimi ukimtaja Hersi katika mpira sijaona chochote alichokifanya.
Bado hujaona.
Kwa nini? Kuna muda bahati inaishi. Hii ngoja nitumie lugha hii fupi tu, alafu tutaelewana baadaye. Kuna mtu ana survive, yani amenunua karanga akauza, akafanya hivi akafanya hivyo, kuna siku unamuona na gari. Alafu kuna mtu tukurupu alipita sehemu akapata ajira akapata gari. Ukiambiwa hebu tutajie mtu ambaye ana maarifa katika hawa, unamzungumzia yupi?
Aliyeuza karanga.
Hersi kaja tu kama miujiza, kuonyesha kama hata mafanikio aliyopata ni miujiza. Saizi anaogopa, anataja makundi baada ya kutaja nusu fainali, wakati robo alishafanyaje? Alishafika, kwa sababu anajua maarifa hayo. Alafu la pili, juu ya huyu Hersi unayemzungumza, kuna watu ambao wanamsapoti nyuma walishindwa kuvumilia, wakasema, kwa mfano kakaangu, mheshimiwa waziri wa shilingi, umeelewa bwana, wenyewe wanapitiaga tukitaja majina, tumeeleweka, waziri wa shilingi,
Kodi nyepesi sana hiyo.
mzee wa fedha, hii nyepesi, lakini sijamtaja jina. Sasa nikiulizwa, inawezekana anazungumza waziri wa mwaka 70, waziri wa shilingi, umenielewa, aliwahi kuzungumza akasema, mimi naisajilia nani Yanga wachezaji, mimi naisajilia Yanga katika kivuli chake kile kile cha kwamba yeye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini.
Wachezaji.
Tumeelewana bwana, waziri wa shilingi. Kwa hiyo injinia anasaidiwa na kina waziri wa shilingi na watu wengine, hana uwezo yule hata wa dakika 5. Si ndio kakichafua saizi tunakirekebisha sisi. Umeelewa Jafeti?
Nakuelewa vizuri.
Ndio huyo alokichafua saizi sisi tunatengeneza. Unajua sisi ni watengenezaji Jafeti. Hapa nilipo mimi natengeneza. Mimi ndo naisafisha Yanga. Yeye kachafua.
Japo hawawezi kukubali hilo swala kwa urahisi hivi.
Nani?
Young Africans, yani wewe huo ndio unasafisha.
Hasa Yanga kuna mtu anajua kitu bwana, wanajua nini mpaka washakunya. Hii wamekunya kaka. Watu wa hekima tunasafisha, wamekunya kaka. Na ndo shida ya watu wasio na maarifa. Kunya hawaoni hatari. Hasa mimi nataka hawa wanaowalipa viposho wasimame kuitetea hii. Unajua nikwambia hapa katikati sijawafuatilia viposho United. Kina Ansi Rafaeli, kina Mkalaboko, kina Kimbukile, umeelewa vizuri eh? Kina Ricardo Momo, hao sasa hivi ndo watu wa viposho hao. Sasa waje wasafishe haya, huu uchafu wausafishe. Yaani maana yake haya yasafishike. Sasa wajue hawa wanaokula viposho kwamba hawa watu wanaowalia posho kuna muda nao watawanyea muda wowote ule. Sasa hivi sisi ndo tunasafisha sasa Jafeti.
Mama la mama.
Kwa hiyo nirudi kwa Jayrutty. Jayrutty yuko serious. Anataka kuifanyia Simba makubwa. Watu wa Simba tusirudi nyuma. Sisi ndo tuna mashabiki wengi Tanzania. Takwimu inaonyesha hivyo. Kila unapowakuta Yanga watano, Simba wanakuwa 15. Basi tunaweza kumuonyesha Jayrutty sisi tuko kweli kweli. Na anaonekana Jayrutty ana balaa brother, watu wametoa kijezi kimoja iko sio kama kitakuwa ndo kijezi chenye wanaweza wakakitoa kwa sababu hawana uwezo wa kutengeneza jezi mpaka wachore chore vinamba namba vijina vya watu, vyumba vyumba, misikiti na mitaa, sio umeelewa? Sasa jezi wamechora mchoro sio u sio d lile. Sasa Jayrutty hayuko huko shekhe. Angalia quality ya jezi zile ambazo ziko katika pre-season. Kwa hiyo Jayrutty akitoa tununue kweli. Hilo jambo la kwanza. Hii jambo la pili, tuunge mkono klabu yetu. Unajua si hatuna majukumu mazito. Wenzetu wanaombana na tofali sijui la kujenga nini sijui, ile ni njia nyingine ya kuomba, umeelewa? Kwenye njia ya mibakuli wanaomba kwa njia ile. Sasa sisi mwekezaji wetu hakutaka tuombeombe Jafeti, katuweka kuwa huru tu, hatuombi, hatujapewa jukumu la kuchangia, maanake ngumu hiyo. Afu walipokuwa nuksi wana Yanga, kuna siku nilimwambia Godi Yanga, nimwambia mimi mnachokifanya wajamaa si wanatufuata, wanatusumbua, wanasema nyinyi mnawapigia hadi simu, mnawasumbua. Klabu gani inaongozwa kwa kuombaomba? Hasa tuwaache kwa sababu ni jambo lao, lakini Lakini si wana Simba tumepewa uhuru, hatu nini sasa, kwa sababu hatupigwi mizinga, basi twendeni tukanunue jezi zetu. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Upende klabu yetu, tujitoeni kabisa. Si ni klabu hatutegemei kuungaunga, mifumo ndio inatukutanisha. Kisha tupigane mizinga sasa, sijui tofali na nini, sijui nini na nini, umenielewa? Sasa matajiri ndio namba moja Tanzania. Tena takwimu ya juzi si umeiona Jafet?
Nimeiona.
Ana yule Rostam ili ampate aziunge mara nne zile. Wale watano wote, wanne wote waliomfuata wakichanga wamfikie. Tutaomba kweli?
Tajiri yupo vizuri.
Sio zetu zile ni zake, lakini
Tajiri yupo vizuri.
Sio zetu, ni zake, lakini ili ufanye tajiri awe na uwezo, kwa sababu tunapozungumza pyramid tunazungumza tajiri ambaye anamiliki na klabu huko sijui Spain huko. Kwa uwezo wake mkubwa ndio maana ameiwezesha pyramid. Tukizungumza Mamelodi tunazungumza Motsepe. Motsepe mzigo alionao, sio? Umenielewa hapo Jafet? Tunaenda pamoja. Kwa siku kwa kuachwa kwa hatuombi kinatusaidia Jafet, basi turudini kwenda kumsaidia Jerusi. Lakini nimalizie kwa rais wa heshima huyo Mohamed Dewji, mwamba wa Yanga, mwamba alokuja kunusuru mpira wa Tanzania. Toka ameingia yeye ndio tunasikia jezi thamani yake bilioni 7, umeelewa? Ukataba basi thamani yake kiasi hiki. Na nyuma haikuwepo hiyo, kabla yeye hayupo, haikuwepo. Tafuta fact yoyote ile, ukija nayo nitakupa shilingi 100,000, sina nitauza hata nyumba ya ulisi.
Do.
Umeelewa vizuri? Imekuja baada ya yeye kuja katika soka, kuweka fedha yake katika soka, kuhakikisha lazima nguvu kubwa inatumika. Umenielewa? Sijui bwana Jafet, sijui tuko pamoja.
Nakuelewa vizuri ni papa.
Basi mtu anapaswa kuheshimiwa kwelikweli, Mohamed Dewji katika soka la Tanzania. Na ukizungumza mageuzi ya kisoka yako kwake, Simba kushika mpaka nafasi ya 5 ni wakati wa utawala wake. Nyuma tulikuwa nafasi ya 80 na Mburula hawakuja nafasi ya 13 sio 12, ni baada ya yeye kuanza kuonyesha ni njia gani mnaweza kupita. Mohamed Dewji rais wa heshima, umeelewa? Anabeba mamlaka ya Mungu ambaye ametupa Simba kulitetea taifa, basi naye aungwe mkono popote utakapopita. Lakini usisahau Jafet, kuna mtu anaitwa Wallace Karia, niko sawa?
Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Mwenyezi Mungu amlinde sana, amlinde sana mwamba. Katika kipindi chake amekuwa serious kweli kweli. Karia ndo alimuondoa yule kichwa kikubwa yule Yanga.
Yaani nani unakusudia?
Nakusudia alimuondoa Karia yule Malinzi, yule si Yanga.
Ah, okay. Hivi ilikuwa ni shughuli yake? Ilikuwa ni shughuli ya Karia ile.
Wewe unaweza kupata taarifa zile muhimu za wizi alikuwa anafanya Malinzi kama upo karibu naye. Karia alikuwa anashangaa, mimi muumini mzuri, mimi naendesha soka katika nia njema, huyu anapiga tu huyu kichwa. Umeelewa vizuri? Huyu ana kazi ya kupola mapointi tu ya watu bila ya nini, anatoka Uingereza Simba akapoa pointi 3 na bodi ya ligi anapola. Alianza kamati ya hadhi nidhamu na wachezaji akamweka mzee Manara. Yaani mzee Manara Simba apoe pointi za haki akubali. Umeelewa sijui? Huku baba yake na huyu Haji Sunday Manara huyu. Kwa hiyo Karia ni mwamba ambaye alienda kuonesha wizi wa TFF. Kwanza Mungu ambariki kwa hilo. Lakini la pili, wakati yuko madarakani amefanya vitu vizito sana, na atafanya vitu vizito kwa sababu Karia kabla hajaondoka Simba tunabeba klabu bingwa. Unataka nini Karia?
Okay.
Kwa nukta yangu niseme Mwenyezi Mungu amlinde sana Karia, tumuombee dua. Rais mwenye weledi mkubwa sana, rais ambaye Mungu amempa. Waingereza mnaita vision, nyinyi Waingereza.
Maono.
Waarabu wanaita rohani.
Ah, ni rohani.
Ukisikia rohani, rohani usifikiri ni jini. Rohani ni muono.
Ah. Hivi hiyo huwa ni muono.
Wewe ulienda kwenye jini?
Asinasikiaga maruhani amepandisha maruhani.
Hayo mambo ya watu wasiojua vitu. Rohani ni muono. Sasa watu wameleta katika kiumbe kwa nini? Yaani unaweza kuona ya baadaye. Sasa mtu wa kawaida aone ya baadaye, au kuna kiumbe huyo, lakini rohani ni ule muono. Umenielewa vizuri?
Hapo nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo rais wetu ana muono wa kutosha sana. Lakini kwa kumalizia, Niseme Wispoti ni kituo salama kwelikweli, yani mtu anayefuatilia Wispoti yupo kwenye kituo salama kwelikweli, asiache. Wispoti ni chuo
Lakini usisahau kuna mtu hujamtaja.
kipo kwa sababu naendelea. Mimi nitakupa kipindi utajua, uweke umeona Wispoti ni chuo, watu warudi, umeelewa? Lakini changamoto haziishi, siwezi kuacha katika maisha. Kimsingi changamoto ndio jambo kubwa. Tunaye Almaalim Sheikh Kassim Maji, mwamba wa miamba, hapo dua zinapigwa, watu tuwastue, sio kama babu eti utamkuta na kofia sio anakutisha.
Kassim Maji.
Hapana.
Zama hizo zilishapitwa hizo.
Ukifika ni mtu simple tu, lakini ana vitu vingi sana nyuma yake. Basi msisahau. Wewe fata hizi namba zetu hapo mbele, alafu tuambie sisi tunamtaka Kassim Maji. Bahati mbaya shekhe yeye kuna kipindi alirusha namba tu mara kidogo, na nadhani watamuona karibuni. Nilizungumza naye Maalim Kassim akasema sasa nimeruhusiwa nitangazike.
Tunamkaribisha sana.
Walimwambia mwanzoni hao jamaa wenyewe wanaomtuma walimwambia Maalim, bwana vipi? Akasema bwana hapana, tutakuletea sisi wateja. Saizi wamemwambia anenda katangazike. Hapo inafanzwa dua, sio mchezo. Huyo sio mganga, ieleweke, maana kuna tofauti ya waganga na nani. Huyo sio sharifu, kwa sababu ili uitwe sharifu, nakupa elimu hizi utazipiga. Ili uitwe sharifu lazima utokane na ukoo wa Mtume. Sasa wewe unatoka Kiparang'anda huko
Hauwezi ukawa sharifu
hata kidogo, wewe mwizi tu, ila mwizi uandaa mazingira ya Uislamu ili uibie. Sasa mwamba yeye sio mganga, sio sharifu, hapana. Yeye anafanza dua, amepata kadari hiyo, ana ilmu. Kwa hiyo wenye changamoto, mimi nisiache kusema wamtafute Kassim Naji na watafute namba za Jafet. Jafet itakuwa jukumu lake kutoa. Na kwa nini tumefanya hivyo? Hiyo ni dhamana. Yaani Jafet atakuwa amebeba dhamana ya Kassim Naji. Kiasi gani huyo mtu anaaminika mpaka Jafet anabeba dhamana? Umeelewa sijui Jafet bwana?
kabisa kabisa.
Kwa hiyo wasisahau hilo. Na mwisho kabisa nimalize kwa mama wa mama.
Mama G.
Nisisahau, unajua katika safari yoyote nyuma yake kuna mwongozo. Ila kama ulizungumza na Darima, mimi simpigii simu, mwambie Darima umemtenga Sefu.
Afu toka nimeongea naye muda kidogo umepita, ila nitampigia.
Mimi natamani nimpigie Darima, najua, lakini mwambie umemtenga Sefu, amekaa kimya.
Nitamwambia uwezi ukamwacha mipapa hivi hivi ale ngisi na wakati kuna vyakula vyake.
Umeona bwana, alafu bwana nimesahau shekhe wangu. Bwana, kuna mdau wangu mmoja yuko Arusha, anaitwa Brother Mush.
Mushi alikutafuta kumbe.
Nimeamua kumtaja Brother Mush kwa nguvu zote, sio kwa siwataji wadau wengine, nieleweke jamani. Lakini alinitafuta Brother Mush, tukazungumza, tukabadilishana mawazo. Sasa alinipa mwaliko wa kwenda Arusha.
Ala.
Aliniambia siku yoyote utakaopata chance ya kuja Arusha, kwa nyumbani kwangu utakuwa mwaliko wangu. Sitaki nikwambie njoo kwa sababu sijui kazi zako. Kwa hiyo heshima yake kubwa sana Brother Mush kutoka Arusha.
Okay.
Nashukuru Jafeti bwana, akanambia namba nimepewa na Jafeti. Nikamwambia Jafeti ni ndugu yangu, yaani kuna rafiki na nini, lakini Jafeti ni
Ndugu.
kwa hiyo nimezungumza mengi na nikampa thamani yake Brother Mush kwa sababu nilimtaja mama la mamba huyo, kuna muda anashika nafasi ya si kuonekana mitaani.
Bana, hiyo imesikika vilivyo kutokea ardhi tukufu ya Tanga. Waliotajwa humo tunawashukuru sana sana kwa pamoja, Halima Mushi na wengineo ambao wanatenga muda kwa ajili ya kufuatilia. Yalikuwa ni mahojiano kutokana na taarifa kwa umma ambayo imetufikia kupitia kuchapishwa katika kurasa rasmi ya klabu ya Young Africans. Kutokea hapo endelea tu kurambaza nasi katika kila kona kimitandao ya kijamii, tutaendelea kukujuza mengi katika yale machache yatakayokuwa yanatufikia mikononi mwetu. Niseme tu asalamu alaykum.